Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Muleba mkoani Kagera limemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha anasimamia ipasavyo ujenzi wa miradi ya maji iliyochukua muda mrefu ili ikamilike kwa haraka. Madiwani hao wamesema hayo katika baraza la madiwani la kujadili shughuli za maendeleo zilizofanywa na halmashauri hiyo kwa kipindi cha mwaka 2016 2017, huku baadhi yao wakishtushwa na hali ya miradi mingi ya maji kutokamilika kwa wakati. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mobea kutoka mkoani Kagera.
Katika baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kilio cha madiwani ni upatikanaji wa maji safi na salama. Madiwani hao wanamtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuwaeleza sababu za kuchelewa kukamilika kwa miradi ya maji, ambapo baadhi ya miradi imechukua takriban miaka 5 hadi 4 bila ya ujenzi wake kukamilika.
Namtaka mkurugenzi kufuatilia miradi hii na kuondoa dosari zote ndani ya mwezi huu wa 8 mwaka 2017 na miradi hii ianze kuhudumia wananchi, vinginevyo wanaosababisha uzembe huu wawajibishwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya mkurugenzi mtendaji ukurasa wa 8 wa taarifa ya elimu, afya na maji inasema utekelezaji wa mradi wa maji ya Ruhanga. Mkurugenzi anaelezea kuwa kuna kutoelewana kati ya mheshimiwa diwani wa eneo hilo na mkandarasi wa maji Ruhanga. Tafsiri ya maneno haya ni kwamba mkurugenzi aamini kuwa hoja za diwani ni sahihi.
Sasa niombe kujua kutoka kwa mkurugenzi isifikishwe tena kwenye nini robo ya kwanza. Leo hii atupe majibu kwamba miradi ya maji yote imekamilika na wananchi wetu wanaendelea kutumia maji kama tulivyoelekeza baraza la madiwani.
Mwenyekiti wa kamati ya afya, elimu na maji Dennis Charles anasema kuna baadhi ya mikataba ya miradi ambayo kamati yake imeiagiza iwekwe wazi kwa madiwani wa halmashauri hiyo, huku akisema kuwa changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili wakandarasi ni mvua za muda mrefu.
Viungio nadhani na utaratibu wa BOQ, ambapo kwenye kamati yetu tulisema kwamba BOQ iwekwe wazi na diwani apewe tuweze kupata mwafaka wake. Kwa hiyo pale ni tofauti na mradi wa maji Katoke. Na Katoke tulisema kwamba na wenyewe mradi wa zamani waliambiwa wanunue mashine, mashine wameshanunua. Changamoto kama kuna mabomba sio iliungua, na wenyewe tulisema kufika tarehe ya leo awe amekamilisha. Na majibu ya kwanza, mkurugenzi kashamwandikia barua ya kusudio la kuvunja mkataba wake.
Mhandisi wa maji wa halmashauri ya wilaya hiyo Boniface Luko akijibu kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba anasema kuna baadhi ya miradi imekwisha kamilika ambayo kwa sasa wananchi wanapata huduma ya maji safi, akitolea mfano mradi wa maji wa Kinagi.
Mradi wa maji Kinagi, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anayejulikana kwa jina Kajuna Investment Company Limited, na kimsingi miundombinu ya mradi huu alishakamilisha ujenzi wake tangu mwezi Juni 2016.
Wilaya ya Muleba ina zaidi ya miradi 13 ambayo ujenzi wake unaendelea, ingawa baadhi ya madiwani wanadai hakuna mradi hata mmoja uliokamilika kwa 100% ili kukidhi mahitaji ya wananchi. Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.